Got hospitali Mikocheni, Kairuki, sijui, yani angesema, unaelewa, like especially to me because I had a lot of time with him. Angesema tu, "Oya jamani, wache ongea na mdogo wako mwingine anaitwa Cloud or whatever." Angesema tu, lakini nothing was said, nothing was done. Kuna vitu vingi, yani nothing was said.
Situation ikoje kwa sasa, na haya yote ambayo tumepata kuyaona huko nje yametokea wapi? Yameanzia wapi pengine?
Yalianzia nilipouliza na nilipoanza kujiuliza tu kuhusu masuala ya vyeti, masuala ya yani mtoto na yuko wake amezaliwa wapi, anaishi wapi, yani mimi kujikuwa concerned tu na huyo mtoto, sababu kuna pindi ambazo tunaona nini mirathi, yani mtu anahitaji kutoa cheti chake, kitambulisho nini, kama ya serikali yetu kufanya maamuzi na whatever ya mirathi. Alikuwa naomba mama anasita sana kudai vyeti, mara iko huku mara iko huku, URC nafuatilia nini, ilikuwa mlolongo mrefu sana. Mara mwisho wa siku mimi nikaamua kuuliza hilo swala kwa sababu you can't tell me kwamba hakuna kithibitisho kilichopewa kwenye karatasi ambacho kuonyesha hivyo hii. Yeah. Yaani mimi nikubali ku what you say and what you feel. Na hiyo ni kitu ambacho na my father was a very open person. Hakuwa na nia wala hakuwa na sababu ya kutosema tu ukweli. Tutamzuia nini? Ni mwanaume wa Kiafrika, he had no wife, he wasn't married. Na angesema tu kwamba bwana, mimi na mtoto ABC huyu hapa, wewe na mke wako jali chunge. Kwa my father anatuambia ukweli, his last days, God forbid, his biggest issue ni wadogo zangu. Si unaelewa? Yani kila akipata nafasi niko naye mwenyewe, angalia habari zako, yani mtoto ile jitu mkali sana kwa wewe umekaa ile nini maisha yako, umeelewa? Yani alikuwa ananikumbusha kabisa, he did his part for me, he sacrificed a lot for me, but I need to do something for my siblings. You know? Yani ndio hivyo ndio maisha. Yeah. Sasa ukiniambia sasa tena huyu mtoto kadi alafu nikubali kwa sababu people think.
Alikuwa hana sababu ya kuficha, na muda wote alikuwa anakusisitiza kuhusu wadogo zako kwamba wewe ndio kaka mkubwa.
Mimi ndo kaka mkubwa. My biggest obligation ni kuangalia na kuangalia maisha ya wadogo wangu. Unaelewa? Maana two things hapo, kuwaangalia na kuangalia maisha ya wadogo wangu. Unaelewa? Maslahi yao kwao, so yangu yao. You get me? So yani ule muda ambao ananiambia vitu ndio ungekuwa muda ambao ungesema bwana, sikia, na mimi kuna mtu ABC, kuna mtoto mwingine yuko hapa pia mwangalie. Yeah. Because obviously kama ni kweli angefanya hivyo. We all know Ruge na utu wake, hana cha kuficha. He was a good man. Sasa iko kitu I need to take account of that kwamba okay, nasemekana na mdogo mwingine, haya basi naomba cheti thibitisho, na sio mimi tu ambaye nilikuwa naomba. Kipindi kile ilikuwa mahakama na mambo ya mirathi ndio nilikuwa naomba mwanasheria yetu alitakiwa kuorodhesha documents ambazo tunathibitisha sisi kama guardians na wao kama beneficiaries. Umeelewa? Hivyo vitu vinajulikana, they are there. So mimi kuuliza kuhusu na kusimamia mambo ya DNA sikutaka afike hapa. Umeelewa? I literally sat down with my family, with my uncle, I asked kitu ifanyike tu, lakini a few weeks later nashangaa tunaitwa mahakamani, maana imeenda kesi si nini kesi. I'm like, yeah, kwa nini unazuia kufanya kitu very simple? It's a very straightforward procedure. Unafanya, unaonyesha mambo, kila mtu, yani everybody anakuwa na ile nini, ile hofu, ile jazba inaisha, yani everybody is like on common ground, wanasema hivyo. So.
Okay.